Dada, naomba mnisaidie. Mimi sijafa, nateseka, naomba mnisaidie.
Mkuu, nimefika.
Imekuwa vizuri umefika. Sasa nisikilize. Shika hii. Shika kwa mikono miwili. Nisikilize kwa makini. Kwa jicho lako unaweza kuona hayo ni maji, ila hiyo ni dawa. Nenda katika ile nyumba, hakikisha unamwagia nyumba nzima dawa hiyo. Umenielewa?
Nifa! Nifa! Neema! Nifa, Neema!
Neema kafanyaje?
Nimemwona huko bondeni. Twende.
Umemwona wapi?
Bondeni. Bondeni, twende ukamuone.
Nimekuelewa mkuu wangu, na ninakuahidi sitokuangusha katika hili swala, na kazi yako nitaifanya kwa usahihi sana, na kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka katika hilo.
Safi. Potea.
Yuko wapi?
Alikuwa hapa hapa. Mimi amenitokea hapa hapa.
Dada, uko sawa lakini? Yaani mimi naona kama uko sawa. Yaani hapa hapa. Alafu mimi nakuja hapa simuoni. Inakuwaje? Mbona asije kwangu na mimi nimuone?
Alikuwa hapa kweli, alikuwa hapa, amenitokea hapa hapa.
Lakini dada, una uhakika kweli amekutokea Neema?
Ni yeye mwenyewe, ni yeye amenitokea hapa, ni yeye Neema.
Au dada ni maruerue yako, kwa sababu Neema tu ndo amefariki juzi. Iweje leo hii umuone hapo anakuambia maneno kama hayo?
Hamna, hamna. Mimi amenitokea hapa hapa. Maeneo haya hapa hapa.
Sikiliza nikwambie dada. Nyamaza. Sikiliza nikwambie.
Ni hapa hapa.
Twende nyumbani sawa? Itakuwa sawa. Itakuwa ni mawazo tu. Twende zetu nyumbani.
Adela. Nifa. Nifa. Nifa.
Unajua mke wangu, kwa msimu wa mwaka huu nakwambiaje, hii nyumba hii natia simenti hii. Natia simenti, nataka kuwakomesha hapa mtaani kwamba mimi naweza, mimi ni kidume. Hey, sibaki nyuma. Menya embe hiyo.
Mume wangu, na uhakika kama msimu huu utafanya vyote hivyo unavyotaka, mara simenti, mara mimi nasubiri nione haya matunda.
Unajua mke wangu, dalili zinaonekana. Shambani kule kunaleta amani kidogo, hamasa hamasa kidogo, dalili naziona. Natia simenti mwaka huu hapo na watanitambua mtaa huu.
Haya, nasubiri matunda haya niyaone na hizo simenti.
Ah, mimi sinakwambia mwaka wa 13 nyumba ipo ipo tu, utafikiri kaburi la ng'ombe.
Jomba.
Ah, karibuni.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, shikamoo mjomba.
Marahaba, habari ya nyumbani?
Marahaba, karibuni.
Shikamoo mjomba. Asante.
Marahaba.
Marahaba, karibuni wanangu.
Asante. Naona tumefika muda mwafaka.
Ehe. Muda wa mapiano. Manake muda wa kula ni muda wa mapiano huo. Ehe. Vipi huko mtokako?
Kiukweli mjomba, kule nyumbani si kwema kabisa. Yaani kwa sasa tunapitia kipindi kigumu sana.
Ehe.
Mjomba, huwezi amini nimemshuhudia marehemu mdogo wangu Neema.
Neema?
Ndiyo shangazi, Neema amenitokea tena zaidi ya mara moja.
Na sio uongo mjomba. Anachokiongea dada ni kweli. Neema anasumbua sana na hatujui tufanye nini. Ndio maana tumekuja kwako tupate msaada mjomba wetu. Labda unaweza ukatusaidia kitu.
Ni kweli mjomba, tumekuja kwako, yaani utushauri tufanyeje, kwa sababu wewe ni mtu mzima, maana sisi tunahangaika sana.
Wajomba zangu, mimi labda niwaambieni kitu kimoja. Haya mambo ni ya kawaida. Unajua mtu akishafariki, kama unamwaza sana, ni lazima kidogo muwe na mawazo. Kuna wakati mnahisi kama amewatokea, kuna wakati hata kwenye njozi mnamuona amewatokeeni. Haya ni mambo ya kawaida kabisa kabisa kabisa.
Au kuna mmoja kati yenu alikuwa anaota mkakurupuka wote?
Shangazi, hatuwadanganyi kweli, sio ndoto, yani ni kitu cha kweli kabisa na kinasumbua sana. Nyie ndio mnaweza mkatusaidia shangazi.
Umesikia mke wangu? Hawa hawajaona kitu chochote, ni mawenge. Unajua hawa wote watatu walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo mmoja wao akipotea ni lazima mtu awe na mawenge mawenge, lakini ukweli ni kwamba hawajaona chochote hawa. Mimi nawajua wajomba zangu hawa, hawajaona chochote. Cha msingi ninachoweza kusema mimi, twendeni kwa shehe mkaombewe dua. Hamna lolote nyinyi, hamjawaona hawa.
Mume wangu, ungewasikiliza kwanza. Maana hawa sio watoto wadogo, huyu ni mtu mzima na huyu ni mtu mzima. Mpaka hapo walipofikia ni swala la wewe ni kuwasikiliza wao na kuwapeleka huko wanakotaka wao.
Ona sasa, na wewe umevurunda. Wewe ulitakiwa mimi kunikubalia kwa sababu mimi ndio mwanafamilia, mwanaukoo niliyebaki. Mambo ya waganga na mambo ya kufariki mtu hayashabihiani. Nyinyi mliona wapi mtu kafariki alafu ndugu wanakwenda kutafuta waganga? Mnakwenda kutafuta waganga ili mganga afanyaje? Ni mambo ya Mwenyezi Mungu yale jamani. Mwenyezi Mungu hatakiwi kumchanganya kwenye mambo ya kishirikina. Mwenyezi Mungu huyo aheshimiwe.
Mjomba, sio mawazo. Shangazi, hiki kitu nachoambia ni cha kweli kabisa. Mimi Neema amenitokea kwa macho yangu, nimemuona, ila mimi nilikuwa na wazo mjomba, twende kwa mganga tuangalie na upande wa pili.
Ni kweli kabisa mjomba, anachokiongea dada mi naona kama yuko sawa. Mi nafikiri huko tunaweza tukapata msaada,
Sasa mimi nasemaje? Mimi kama mjomba yenu, hapa hakuna kwa mganga. Hakuna kwenda kwa mganga. Mganga wa nini?
lakini sio kwa nia mbaya mjomba, si ndio dada eh?
Ndio.
Mimi kama mzee mwenye ukoo, hakuna kwenda kwa mganga.